Bana mtaalamu. Jayrutty kafanya, Jayrutty kajiamulia mambo.
Ya, Jayrutty katika matajiri ambao wewe unawajua, kama Jayrutty hakuwa miongoni mwao, basi kwenye akili yako andika kabisa Jayrutty tunakoendea, Jayrutty tunakoendea atakuja afanye balaa kubwa vibaya mno.
Kwamba
Jayrutty. Unajua yule jamaa ninachomkubali ni kwamba akishaahidi jambo nyie ndo mnabaki kuulizia ni lini, lakini yeye kashapanga tarehe zake, kila kitu anajua wakati gani nifanye hiki na wakati upi nifanye hiki. Jamaa amesema anaenda kuleta jezi bora barani Afrika. Hakutakuwa na klabu yenye uwezo wa kutengeneza jezi aina kama hii. Alifanya hajafanya?
Amefanya.
Akasema nasajili mchezaji katika kila msimu.
Sawa.
Amesaini hajasaini mchezaji?
Kamleta Loemba.
Tumemwona Loemba. Akasema kwenye mkataba wake, kwa maana nitanunua Irizar basi la Simba. Kafanya hajafanya?
Mzigo umefika.
Ni kwa muda gani hivyo vyote ameweza kuvifanya?
Si muda mrefu sana.
Si muda mfupi. Kwa hiyo kwanza tumpongeze kwenye hilo, kwa sababu si kila ambacho kinazungumzwa basi kinakuwa kulingana na namna ambavyo watu wanakuwa wanataka. By the way, binafsi nilikuwa najiuliza sana, moja kati ya engo ambayo nilikuwa najiuliza ni kwamba kweli Jayrutty ataweza kununua ili basi. Nikasema kama kweli Jayrutty atanunua basi, basi na uwanja anajenga yule jamaa. Kama kweli atanunua basi, jamaa anaenda kujenga uwanja. Na kweli basi tumeliona basi moja la Simba msimu ujao ni mabasi ya vilabu 16 ligi kuu.
Ili Irizar.
Yaani ile thamani ya hii Irizar ya Simba hii, thamani ya ile basi ile ni mabasi 16 ya vilabu.
Aha.
Utaki kaka, utake?
Bana.
Kaka, unavyoliona lile wewe tunaambiwa lilikuwa linabeba nini, sijui limepitia. Unaona kweli nini unalionaje kwanza basi? Pale bado hajapigwa brand. Pale kuna michoro itachorwa ndugu yangu, usije ukashangaa hata lile goli la Chama ile picha ikabandikwa pale. Au Jayrutty ndugu yangu moja, yani katika sehemu ambayo jana alinifurahisha ni hapo.
Amekukosha.
Kwenye hilo ndugu yangu mimi nimekubali. Kwa mara ya kwanza Simba anakwenda kumiliki Irizar toka kuanzishwa kwa klabu ya Simba. Hajawahi kumiliki gari ya aina ya lile ambalo wamelitambulisha. Liwe ni used kama ambavyo wengine wanasema, lakini ninachoamini ni moja kati ya basi ambalo lina thamani kubwa huko. Kwa hivi sasa tukivitaja vilabu bora lazima tuwe, yani unajitofautisha vipi na vilabu vingine? Sababu zipi ambazo sisi zitatufanya tukujaji kwamba wewe una timu bora, wewe ni mkubwa? Ni moja kati ya hivi, unamiliki nini? Nini ambacho uko nacho ukiacha mataji?
Kipi cha thamani?
Kipi cha thamani ambacho uko nacho? Al Ahly anajivunia kuwa miongoni mwa timu inayosajili wachezaji kwa bei ghali. Ina basi zuri. Miundombinu yake ni mizuri. Bosi wanaye. Mamelodi juzi wametoa ubingwa, lakini tajiri akaususa ule ubingwa kwa wachezaji. Chukueni hizo hela mgawane. Sasa huyu Jayrutty tunavyomtazama anakwenda kuwa kama yule tajiri wa Mamelodi. Huko mbeleni huko awasimpe nafasi, atawafanya vibaya mno.
Irizar imefika kama ulivyozungumza, maneno yamekuwa mengi mtandaoni. Irizar imetumika, Irizar ni used, ni chakavu. Mnyama kapigwa, yani ni kama kauziwa mbuzi kwenye gunia. Ali Shabani Kamwe umeona alichokiposti, kachafua mitandao ya kijamii, picha zinazopostiwa umeziona. Ali Kamwe umeona anavyoviposti kuhusiana na basi la mnyama?
Ally Kamwe, usichokijua kwa Ally Kamwe ni mmoja kati ya watu ambao wana akili kubwa sana ya kuvuruga mifumo ya watu. Ana akili kubwa sana ya kuwaaminisha watu jambo na wakaamini kweli kweli. Ally Kamwe muangalie, hata ikitokea timu yake imefanya vibaya, namna ambavyo anataka kuliondoa lile tukio kwa uharaka haraka kwenye akili za watu. Yaani yuko mbele ya muda vibaya. Kuna nyakati ambazo unaweza ukaona kwamba Yanga inazungumza ni negative way, lakini atatafuta sehemu ambayo atakuja kuweka kitu kitakacho balance. Kwa hiyo anajitahidi sana kwenye kubalance, lakini kwenye hili basi ndugu yangu, hata akizungumza vipi sidhani kama atafanikiwa sana kuweza kuwabadilisha watu ile mentality ya kile ambacho kimetokea, kwa sababu mwanzoni lilikuwa ni kwamba Huu ni muda, sijui muda umepita hadi hivi sasa basi hamna. Mwanzoni kama unamkumbuka Ally Kamwe naye alikuwa miongoni mwa watu ambao wanaposti sana kuhusu basi la Simba kwamba mbona aliji anaulizia.
Ally Kamwe?
Alikuwa miongoni mwa watu ambao anauliza kuhusu basi la Simba. Lakini baada ya basi kutambulishwa jana, tukaona sasa akatafuta sababu nyingine. Tayari basi imeshakuja. Sasa naiwekaje hii kwenye akili za mashabiki wa Yanga na wale ambao hawaitakii mema Simba? Ndo akatafuta hizo sehemu. Mimi binafsi ninachoamini kwamba kama unacho unacho tu. Kiwe used, kiwe ni kipya, kama ni cha kwako ni cha kwako. Hivi sasa tukisema Singano labda ana gari, mimi nina pikipiki. Sijajua wewe ulinunua shilingi ngapi hiyo gari yako, sijui thamani ya gari yako, sijui aina ya gari gani ambayo unaimiliki. Lakini tayari utofauti upo kwamba wewe tayari una gari, mimi nina pikipiki. Ndio hapo tofauti ulipo. Kwa hiyo Yanga lazima akubali kwamba Simba anailiza, yeye ana basi la usafiri.
Ally Kamwe?
Yaani Yanga lazima akubali kabisa msimu ujao Simba anamiliki Irizar. Yeye ana basi la usafiri, gari la usafiri, gari la kusafiria.
Lile ni la usafiri.
Lile la usafiri. Ni mabasi machache sana aina lile basi la Simba. Kwa hivyo sasa tunapomtazama, tulikuwa tunamtazama Azam, si ndio? Lakini sasa kwa hivi sasa ligi kuu vilabu vinavyomiliki Irizar ni viwili, Simba na pamoja na Azam FC. Yanga yeye bado anatumia usafiri. Simba sasa sidhani kama kuna mchezaji yote ambaye atamani kucheza Simba, na ndio maana sasa hapa naanza kuelewa zile tetesi za Fiston Kalala Mayele kuja Simba.
Kwa hiyo Ally Kamwe anachotafuta ni nini? Pengine kujifariji ama ni vipi? Kwa sababu ni kama analitoa thamani Irizar.
Ally Kamwe anachokitafuta ni kuwafanya mashabiki, kwa sababu hivi vilabu vilivyo huwa ni timu ambazo kama mwenzangu amefanya na mimi nataka nifanye, kama mwenzangu amefanyiwa na mimi nifanyiwe.
Nifanyie.
Tuliona tu hapa juzi kati baada ya Yanga kuja na ile project yao ya uwanja, baadhi ya watu tukaanza kukumbushwa sijui kuhusu uwanja wa Simba, sijui walitoaga pesa. Kwa hiyo yani hizi vilabu viko hivi kwamba mmoja akifanya na wengine wanataka wafanyiwe. Sasa Simba wanamiliki Irizar ama wamesha Irizar imeshatua Tanzania. Yanga nao lazima waanze jamani, sisi kwa nini tunabaki huku? Na sisi tunataka Irizar. Sasa anachokifanya Ally Kamwe ni kuwafanya waone kama Irizar ni kitu cha kawaida kwa kuliambia lile basi ni bovu. Lakini moja kati ya ukweli ambao upingiki, Simba msimu ujao ana Irizar. Yaani afu angalia sehemu pekee ambayo ameenda kuionyesha ni kwenye linki, yani lile linki la taili. Lakini kwingine kote hajatuonyesha. Kwa hiyo kwangu mimi namuelewa kwa sababu utegemei kabisa Ally Kamwe aizungumzie positive klabu ya Simba, zaidi ataizungumzia kwenye negative kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hayuko kwa ajili ya kuisifia Yanga. Kwa hiyo binafsi anachokuwa na kiposti namuelewa. Yeye ni msemaji wa Yanga. Na unajua hivi vilabu vina uhasama. Angekuwa ni Azam labda Singida Black Stars, na mimi angekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupongeza hilo, kuona kabisa vilabu vinazidi kupandisha thamani kwa kuleta utofauti wa miundombinu ama kuleta utofauti kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo yeye anachokikazania kwa hivi sasa ni msemaji wa Yanga, hawezi kuwasifia Yanga, yani hawezi kuwasifia Simba. Yani hata iweje Ally Kamwe hawezi kuisifia Simba. Hata Simba leo hii imshushe Fiston Kalala Mayele, ya Ally Kamwe atatafuta tu sababu. Atatafuta tu sababu. Hata hivi sasa itokee swi wanamleta swi nani, wamleta hata Pisi Muzi Tao ama mchezaji yote kutoka barani Ulaya, bado Yanga, yani bado msemaji wa Yanga ataizungumza negative klabu ya Simba kwa sababu ya ule uhasama ambao upo.
Na unapaswa kuiga kwa mnyama hivi vitu ambavyo anavifanya Jewe.
Ya lipo la kujifunza, liko la kujifunza kwa sababu kwenye maendeleo bana tujifunze. Yani ili uendelee lazima ujifunze kwa wengine. Sanga anamiliki media. Kama nao unahitaji kupita kwenye njia za Sanga lazima ukae na Sanga bana. Hivi thamani ya kumiliki hivi hichi unachokimiliki ni shilingi ngapi? Na unatumia njia gani kuweza kufanya vitu vyako vikaenda? Kwa hiyo kwenye mafanikio yote lazima ujifunze. Pamoja na kuwa si Ally Kamwe anawaponda Simba kwenye hili, lakini kuna la kujifunza hapa. Sio tu kwa Ally Kamwe, hata matajiri wengine lipo la kujifunza hapa. Wawe wa kweli kwenye ahadi zao. Tumeambiwa uwanja hadi leo ndugu yangu leo.
No.
Unaona sasa hivi watu wameanza kujitokeza kwenda kabisa eneo la tukio. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze sana Jayrutty kwa sababu kwanza ni Mtanzania, unajua ni Mtanzania, na kitu ambacho amekifanya kwa muda ambao amekaa Simba amethibitisha kwamba yes, niko serious kwenye hili jambo. Nadhani sasa baadhi ya watu ambao walikuwa wana imani na kile ambacho Jayrutty alikuwa anakizungumza wakati anasaini ile kandarasi na Simba, sasa wanaanza kuona kabisa kweli jamaa amekusudia jambo. Baadhi ya watu of course walikuwa na beza Simba imiliki Irizar, eti ajenge sijui mahospitali, ajenge uwanja, lakini kwa hiki ambacho amekifanya kinaanza kuwafikirisha watu bana, huyu jamaa tukimpa nafasi anafanya kweli. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza kwenye hilo kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kukuahidi jambo na wakalitimiza. Hiyo iko wazi. Na sio tu wanalitimiza, kulitimiza kwa wakati na kwenye thamani ya kile mlichokubaliana, kwa sababu mkataba wa Jayrutty na Simba asingefanya bado angedaiwa, ama Simba angeweza kwenda kumshtaki kwa sababu walishakubaliana. Kwa hiyo hata anaposema swala la uwanja, binafsi naamini inawezekana Simba pia wakamiliki uwanja huko tunakokwenda.
Bana, mambo ni mengi kweli kweli. Kuna taarifa gani kuhusiana na Ahmed hapa?
Ahmed Ally. Sasa jana unajua kuna taarifa ilitoka na muda wetu tunaenda kuicheki sasa finali ya Serengeti Boys.
Serengeti Boys.
So nikashindwa kuiweka in public. Moja kati ya kitu ambacho binafsi naweza nikasema nashukuru ama najipongeza ni kwamba kuna ukaribu ambao niko nao na viongozi wa hizi taasisi kubwa. Kwa likitokea jambo ni kama halina sintofahamu, mimi napiga tu simu nabonyeza kuuliza bana 1 2 3 ikoje hii? Hata hivi sasa nikimpigia msemaji yote wa hizi timu hakuna ambaye atakata simu yangu, lazima atapokea. Na au tunataka tumpigia baba. Naweza kumpigia Ally Kamwe, Ahmed Ally. Sasa taarifa ilitoka kwamba Simba Swi wanaingia sokoni, wana lengo la kwenda kufanya mapinduzi kwenye kitengo cha habari, kwa maana kubadilisha, lakini nachoweza kukuthibitishia tu, ogopa matapeli. Ahmed Ally bado yupo sana kwenye klabu ya Simba. Hizo taarifa za Ahmed Ally kuondoka ama Simba anatafuta msemaji mwingine, achana nazo, usipe nafasi ya kusikiliza kwa sababu hakuna ukweli wote kwenye hilo. Lakini kwenye taarifa ambazo niko nazo, Simba alitangaza nafasi za kazi kama unakumbuka, si ndio? Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Simba wanataka kuongeza watu na sio kumwacha mtu.
Kwa yupo Ahmed.
Ahmed Ally bado yupo. Kama itatokea Ahmed Ally labda hatakuwa kwenye sehemu ya kitengo cha usemaji, kwa maana kuwa msemaji, basi kuna kitengo kingine ambacho anawekwa, yani anapandishwa cheo, anahamishwa kwenye labda usemaji, anawekwa pale, alafu anaingia mwingine, lakini sio Ahmed Ally kuondoka. Hizo ndio taarifa ambazo ninazo na naweza kukuthibitishia. Ahmed Ally yupo hadi 2030. Anadunda dunda hadi 2030.
Mnyama kwenye usajili vipi bana? Ni kweli majina yanatoka?
Mnyama kwenye usajili bana, sio kwa mnyama tu, hata kwa Yanga. Kwanza ni kutajie tu majina ambayo tayari hadi hivi sasa utoyaona kwenye hivi vilabu vikubwa msimu ujao. Nianze na Simba na Yanga?
Anza na mnyama.
Nianze na mnyama. Kwa mnyama bana, taarifa za kuaminika kabisa, Jonathan Sowah msimu ujao hayupo. Huyo hayupo kabisa, hiyo iondoe akilini kumuona Jonathan Sowah msimu ujao. Mtu wa pili ni Nabi Kamara anaondoka. Lakini mtu wa tatu ni Jospin Luemba, mchezaji wa Jayrutty.
Mchezaji wa Jayrutty.
Ehe, na taarifa ambazo niko nazo nitakupenyezea tukiwa tunamalizia hapo. Lakini mchezaji mwingine anahitajwa Duchu Kameta, pia anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia Alassane Kante Maodo anatajwa pia kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Hizo ni taarifa za kuaminika kabisa. Ukija kwenye kikosi cha Yanga, Alassane Kouma goodbye.
Goodbye.
Mohamed Damaro Mtanzania wa kwanza. Ngoja ni Mtanzania wa kwanza anaicheza klabu ya Yanga, goodbye, anaondoka. Anatajwa pia Buba Jameli, hiyo nakuthibitishia, Buba Jameli msimu ujao hata kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Waidha watavunja mkataba, wataachwa kwa mkopo hivyo, lakini msimu ujao hata kuwepo kwenye kikosi cha Simba, kwa maana kwenye kikosi cha Yanga. Lakini na wachezaji wengine kama kina Kina Mwangosi upande wa Simba, Mwanengo pia wanatajwa kuondoka. Sasa bana, taarifa za kuaminika. Taarifa baada ya basi, kituo kinachofuata ni Failasufi Feitoto Abdalla.
Za kuaminika. Simba baada ya Irizar kutua,
Baada ya ahadi ya Jayrutty kutimiza kulitangaza basi dirisha kubwa, jina linalotajwa ambalo lipo mezani kwa hivi sasa, mezani kwa Jayrutty ni Failasufi Feitoto Abdalla Zanzibar.
Huyu Faisal sawa. Dirisha hili kubwa.
Dirisha kubwa. Kama Faisal hajacheza Simba msimu ujao, ndugu yangu usije ukaleta maiki yako kunioja.
Yusuf we.
Sanga. Unasikia Singano? Kama Failasufi Feitoto Abdalla hajacheza Simba msimu ujao, usije ukanitafuta siku yoyote kunioji kuhusiana na jambo lolote la mpira.
Kwa msimu ujao Faisal ni mnyama.
Msimu ujao Failasufi anakwenda kucheza na Triple C Mwamba Lusaka pale kwenye kocha Simba.
Hii nguvu kaiweka nani?
Hii nguvu bana ameweka viongozi wa Simba. Lakini kama ilivyo ada, kila msimu Jayrutty anasajili mchezaji. Kwa hiyo uongozi wa Simba kushirikiana na Jayrutty wako mezani hivi sasa kuhakikisha namna gani ambavyo wanainasa saini ya Feitoto. Na ukumbuke hadi hivi sasa Feitoto hajaongeza mkataba na Azam FC na anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo hizo nakupa za ndani kabisa. Wewe ndio umekuwa kwanza kuzipata hizi.
Mimi nasema
taarifa za ndani kabisa, hii kaisave iweke kabisa. Feitoto msimu ujao anacheza Simba. Kama Feitoto hajacheza Simba msimu ujao, nimeshakwambia usije ukaniletea maiki yako kuniuliza.
Simba wanapushi kumpata Faisal.
Sio tu wanapushi, wameweka nguvu kubwa sana. Huyu ndo mchezaji wa thamani zaidi msimu ujao kwenye kikosi cha Simba.
Fiston Mayele.
Fiston Mayele, ndugu yangu, hizo taarifa si za kweli. Kama ambavyo wengine wanasema jamaa anahitaji hela kubwa sana, lakini ukiachana na hela kubwa ambayo anaitaka, anahitaji kupata ligi yenye ushindani tofauti na ile ambayo ametoka, kwa maana ametoka Misri, miongoni mwa ligi zenye ushindani mkubwa sana. Sasa hivi sasa jicho lake linafikiria zaidi kwenda nje ya bara la Afrika, kwa maana anataja kwenda Uarabuni. Taarifa za yeye kuja Simba achana nazo, ni taarifa za matapeli.